Ni kutokana na hatua ya hiyo juzi ya kuondoa maafisa wa usalama wa GSU na kuwabadilisha na wale wa dharura kwa naibu wa rais Daktari William Ruto, kamati ya bunge kuhusiana na usalama ikiongozwa na kiraja wa bunge Michael Sialai ilimtaka waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i kufika bungeni.
I want to state here again categorically for the record, there has not been any downgrade of the security of the deputy president, period. So these bandying words around really, honestly, is not fair.
Katika kikao bungeni, Matiang'i akadokeza serikali imempa naibu wa rais usalama wa kutosha, kwani ndiye naibu wa rais wa kwanza kuwahi kulindwa anavyolindwa na kuwa swala hili lisizue mjadala.
Officers from the SGB, officers from the prison service, officers from the Critical Infrastructure Protection Unit, and this has got 121 personnel dedicated to His Excellency the Deputy President. And these people operate on 24-hour support. I am only talking about personnel, I'm not even listing the assets that we have allocated for the office of the Deputy President. So if you go to layer 2, you have 121 officers looking after the Deputy President. Bear in mind, Mr. Chairman, I need to emphasize this again. Please, honorable members, take note. In layer 1, we have the presidential escort team that is led by Mr. Yampoi. In addition to the 74 officers there, we have a dedicated team of GSU officers, 5 in number, highly trained.
Hii inaingia siku moja tu baada ya naibu wa rais kupitia kwa mtandao wake wa Twitter kusema kuwa kumtaka waziri wa usalama kujibu swala la usalama wake bungeni ni kufedhehesha muda na badala yake bunge inafaa kuzungumzia yaliyo na umuhimu.
The deployment in terms of personnel and asset that we have given to protect this office and the holder of this office is very strong. In fact, Mr. Chairman, some small counties in this country like Vihiga and Nyamira, for example, probably don't have this kind of deployment, and in terms of even assets, as it were, in providing the support that we are providing to this office.
Quinton Musyoka, Undugu TV.